Zetu ambapo zaidi ya wakazi 2,300 katika kaunti ya Lamu wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi huku watu 400 kati yao wakikosa kujua iwapo wameambukizwa virusi hivyo. Ripoti hii ilitolewa na Idara ya Afya ya Lamu na inajiri wakati ambapo ulimwengu unaadhimisha siku ya Ukimwi duniani. Tupate taarifa kutoka kwake Rahma Rashid.
Asilimia zaidi ya 30 ya waathirika wa virusi vya ukimwi kaunti ya Lamu ni vijana kati ya umri wa miaka 10 hadi 18, ambao hawa ni wanafunzi wa shule za upili na pia wanafunzi wa shule za msingi. Haya yameweza kuthibitishwa na Idara ya Afya ya Lamu. Wenyeji katika kaunti ya Lamu wamehimizwa kuchukua kinga pindi wanapotaka kushiriki ngono za kiholela ili kuepuka maambukizi ya ukimwi.
Mwaka hunu tumeweza kupata wagonjwa karibu 29. Tumeweza kuwa diagnose na kuwatambua kwamba walikuwa hawajui status yao, na mara hii tumeweza kutambua kwamba wako na ugonjwa huu wa ukimwi. Kama kaunti tunashukuru tumeweza kuweka mikakati mbalimbali, lakini bado kazi inahitajika kufanya ili tuweze kupambana na janga hili la kidunia la ugonjwa wa ukimwi.
Distance pia inaathiri sana hawa watu ambao wameathirika na virusi vya ukimwi. Mara nyingi huwa hawataki kuchukua madawa kwenye maeneo yao, wanakimbia wanachukua madawa kwenye maeneo karibu na wao, na hiyo inawaletea shida katika adherence ya kutumia hizi dawa.
Ulevi ni mahali ambapo pengine wakati ule hujisikii, hujielewi, hujitambui. Tunajua katika mambo nyingi tumeweka mpaka makondom nini, lakini hizo huwa ukiwafika wakati ule hamujielewi. Kwa hivyo twaomba at least mtu awe na hadhari, na hata kama utakunywa, tukataza kunywa, hatupendi munywe, lakini mkinywa pia muwe mko kwenye akili na mkifikiria janga litakalokuja mbele yenu.
Shida, tumekuwa na shida ya njaa, na hii imekuwa ni changamoto sana kwa jamii ya wale wanaishi na virusi. Manake sasa mtu anauliza nitameza dawa ama nitachafuta chakula? Anasema dawa inampeleka mbio, so lazima akule vizuri ni akuwe na nguvu ya kumeza dawa.
Kati ya wao 400 ambao tumewasajili katika takribani wale 400 tumewasajili katika programu hii ya methadone, kati yao takribani 11 mpaka 15 nafikiri hivyo wameathirika na ugonjwa hii ni tunaita HIV and AIDS. Na vijana hao wanakunywa dawa vizuri katika methadone, na vile vile pia wanaenda pale katika kuendelea na CCC program yao ya kutumia dawa haya ya kupunguza makali ya ukimwi.
Changamoto mbalimbali zimeweza kutajwa kuathiri pakubwa wale waathirika wa virusi vya ukimwi, jambo ambalo linasababisha wao kukosa kutumia dawa zao inavyotakikana. Masuala ya lishe bora, wengi tu hawamudu fedha za kununua chakula ambacho wanastahili kula ili wapate nguvu za kula dawa. Kadhalika masuala ya baadhi ya wale waathirika wanahofia kuchukua dawa za makali ya ukimwi katika hospitali zilizoko karibu nao, wakilazimika kwenda hospitali za mbali, huku wengi tu wakikosa kumudu fedha za nauli, huku wito ukitolewa kwa jamii yote ya Lamu kuepuka na kujikinga na gonjwa hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.